Karibu mpenzi mtazamaji kwenye vipindi vya NHIF, na leo tunazungumzia mifumo. Dunia inaenda kwa kasi na mifumo ndo njia pekee ambayo sasa hivi itaweza kurahisishia wewe kupata huduma sehemu yoyote. Leo niko na mkurugenzi hapa wa TEHAMA kutoka Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, atajitambulisha jina lake na tutaendelea kusikia mazuri ambayo yanahusiana na mifumo hapa NHIF. Karibu mkurugenzi.
Asante sana mtangazaji. Mimi ninaitwa Alexander Sanga, ni mkurugenzi wa TEHAMA Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.
Asante sana. Karibu sana mkurugenzi. Mkurugenzi, hapa hili ni shirika kubwa sana na linahudumia watu wengi, na tunaamini kabisa kwamba ili tuweze kuwafikia watu wengi dunia lazima na sisi tuende na teknolojia.
Asante sana.
Je, mfuko mnatumia mifumo, na kama mnatumia mifumo ni katika nyanja zipi hii mifumo inatumika?
Asante sana. Kama unavyofahamu, kwa dunia ya sasa hatuwezi tukajitenga kabisa na swala la mifumo, na mfuko uliona hilo ni muda mrefu sana. Tuna mkakati ambao unatuwezesha kuhakikisha kuwa tunatumia mifumo kwenye prosesi zetu zote. Unafahamu mfuko unahudumia wanachama, na katika kutoa huduma hizo za wanachama inaanza kwanza kuandikisha wanachama, waajiri mahusiano yao, pamoja na kuhakikisha tunakusanya michango, watoa huduma ambao ndio wanaohudumia mwisho wa siku hao wanachama wetu. Kwa sababu kama mfuko unafahamu, hatuendi kule hospitali kuwatibu, lakini hospitali zinatibu kwa niaba yetu.
Naam.
Ili waweze kutufikia na kuweza kuhakiki hao wanachama kama kweli ni wanachama wa NHIF, ni lazima watumie mifumo ya TEHAMA. Kwa maeneo yote hayo sisi tunatumia mifumo ya TEHAMA. Lakini pia tuna huduma mbalimbali kama za vibali kwa hao wanachama. Tuna huduma mbalimbali za kutoa taarifa kwa hao wanachama. Tumehakikisha kwamba tunawawezesha wanatumia mifumo ya TEHAMA. Lakini pia kwa kazi zetu za ndani, hiyo ilikuwa ni huduma tu kwa wanachama ambao tunaifanya wakiwa nje. Lakini ukifika kwetu ndani tuna taratibu ambazo tunatumia kuchakata madai ya wanachama, lakini maombi mbalimbali ya wanachama. Tutazungumza maombi ya wanachama wenyewe, maombi ya vibali ili waweze kupata tiba, lakini watoa huduma wenyewe wanawasilisha madai baada ya kuwatibu wanachama wetu. Kwa hiyo sisi tunatumia mifumo kuhakikisha tumechakata hayo madai yao na kuwalipa ipasavyo. Naam.
Naam, naam. Asante sana. Kwa hiyo unachotaka kuambia watazamaji na mimi kwa ajili ya ufahamu ni kwamba mtoa huduma au mwanachama hana haja ya kusema kwamba lazima akutane moja kwa moja na mtumishi wa mfuko, bali anaweza kupata huduma kupitia tu mifumo.
Hakika wanachama wetu wanaweza kupata huduma mahala popote bila kulazimika kufika kwenye ofisi zetu.
Okay.
Na tunatambua pia changamoto za kimtandao ambazo zipo kwenye baadhi ya maeneo ambayo yako mbali na nchi yetu.
Naam.
Tumewawezesha pia kuweza kupata huduma hizi kwa njia ya mtandao kwa utaratibu wa offline kwa vituo vile ambavyo viko kwenye maeneo ambayo yako mbali.
Asante sana, kwa kweli tumeenda mbali. Sasa unaweza ukatupatia labda tufahamu sasa hiyo mifumo ni ipi, labda mfumo gani unafanya nini kidogo, ili hata watu wa huduma au wananchi waweze kutambua ni mifumo ipi ambayo mfuko inatumia.
Asante sana mtangazaji. Eneo la kwanza ni la uandikishaji wa wanachama. Nilitaja kama ndio kazi kubwa ya mfuko. Wanachama wetu wanaweza kuandikishwa kwa njia ya mtandao. Tuna makundi ya wanachama tofauti tofauti. Wale ambao wako chini ya uhusiano wa mwajiri na mwajiriwa, waajiri wao wanaweza kuwaandikisha wakiwa kwenye ofisi zao kwa kutumia mifumo ya mfuko. Lakini pia kundi la wanachama ambalo ni la wanafunzi wanaweza kuandikishwa na vyuo popote pale walipo. Na kuna vyuo vya aina tofauti tofauti. Vipo vyuo ambavyo vina mifumo yao ya kuendesha shughuli za chuo. Hivi tumefanya navyo integration, kwa maana kwamba wanavyofanya usajili wa wao wanafunzi kwenye mifumo yao, taarifa zinakuja moja kwa moja NHIF kwa ajili ya usajili. Lakini wale ambao hawana mifumo wanatumia mfumo wa NHIF, tumewawezesha wanaweza kusajili hao wanafunzi. Lakini wanachama binafsi pia wanaweza kujihudumia. Wanaweza kujihudumia wao wenyewe na wakalipa michango yao bila kufika ofisi za NHIF. Hiyo ndio mifumo upande wa usajili wa wanachama. Lakini kwa upande wa watoa huduma ambao wanatakiwa wawatibu hao wanachama wetu, nimeeleza swala la uhakiki wa wanachama, wanatumia mifumo ya NHIF. Lakini pia watoa huduma wako makundi mawili. Wapo wale ambao wana mifumo yao ya kuendesha vituo vyao na shughuli zao za hospitali, lakini wapo ambao hawana mifumo. Wale ambao wana mifumo tumefanya nao integration pia. Kwa hiyo anapomtibu mwanachama wetu hana haja ya kujali kwamba yuko NHIF au yuko kwenye mfumo wa kwake. Anafanya kazi kwenye mfumo wake, taarifa zote za madai zinakuja NHIF. Lakini pia Kwa wale watoa huduma ambao hawana hiyo mifumo, tumewawezesha, wanatumia mfumo wa NHIF kuweza kuhakiki wanachama, lakini pamoja na kutuma hayo madai baada ya kuwatibu wanachama. Huku ndani tukipokea hayo madai, tuna mifumo ya kuweza kuchakata hayo madai. Tunachakata madai kwa wakati na tunatumia viwango na miongozo ambayo imewekwa katika nchi ili tuweze kuwalipa watoa huduma kwa haraka. Watoa huduma baada ya kuchakata yale madai tunawalipa kwa njia za benki. Mifumo yetu imeintegrate na mabenki, kwa tunawalipa moja kwa moja kupitia kwenye akaunti zao. Lakini pia wanatakiwa wapate taarifa baada ya kuchakata madai yao ili wajue tulichochakata ni kitu gani na wao wanastahili nini, na kama wana maswali ya kuweza kuuliza mfuko. Hizi taarifa zote wanazipata kwa njia ya mtandao. Hivyo ndivyo ambavyo tunahudumia wanachama wetu na wadau wetu.
So, kuna kitu kimoja hapo umekigusia, umesema kwamba mwanachama ataweza kujihudumia mwenyewe kupitia mtandao. Je, huo mfumo unaweza ukauelezea kidogo ukoje?
Asante sana. Mfumo wa kujihudumia wanachama wenyewe, wenzetu wanaita ni self service. Ni mfumo ambao unamwezesha mwanachama, niseme na mnufaika, maanake hatujaishia tu kwa wanachama, tunazungumza wanufaika wote. Maanake wanachama ni wale wanaochangia, ni wapo wale wategemezi ambao wamewachagua waweze kunufaika na huduma za mfuko. Wote hawa wana nafasi ya kuingia kwenye mfumo wa NHIF. Wana uwezo wa kuingia kwenye mfumo wa NHIF kupitia utaratibu wa web au kupitia mobile app. Wakaweza kupata taarifa zao, wakaona huduma ambazo wanazipata, wakaweza kuhakiki kama wana uwezo wa kupata huduma kwa wakati huo au hawana uwezo wa kupata huduma kwa wakati huo. Lakini pia wanaweza kuleta mrejesho kwetu kama mfuko, kama wanaona kuna huduma hazijaenda vizuri, wanatuambia pale na sisi tunaweza tukawasikia.
Sawa sawa.
Ya. Kwa hiyo hata ulipaji wa michango na wale wanachama binafsi wanaposema kifurushi chake tarehe yake ya kuisha ni hii hapa imeshafika, anatakiwa afanye renewal, anafanya kupitia kwenye simu yake ya mkononi bila kuhitaji kufika kwenye ofisi za NHIF.
Sawa sawa, kwa kweli hapo mwanachama sasa hivi anayekusikiliza anapata uheni, anapata furaha kwamba sasa hivi akitaka kupata huduma si lazima atoke mbali kuja kwenye ofisi zetu. Sasa tunaenda kwenye kitu kimoja ambacho kimekuwa kikisumbua sana mfuko, tabia za watu wanaofanya vitendo vya udanganyifu. Je, hii mifumo ambayo umeitaja inaendaje kusaidia sasa kutatua tatizo hilo?
Asante sana mtangazaji. Kwanza maeneo ya udanganyifu yako tofauti tofauti. Kwa hiyo hata mifumo yetu namna ambavyo tumeiweka tumezingatia mianya ile ambayo ipo ya udanganyifu. Kuanzia kwenye eneo la uandikishaji, utaona kwamba tunafanya uhakiki kwa njia ya mtandao wa vyeti ambavyo vinaletwa na hawa watu, utambuzi wa hawa watu ambao tunawasajili. Manake ninavyozungumza vyeti ndio vinavyoeleza mahusiano ya watu, huyu anaposema huyu ni mke wangu, huyu ni mwanangu. Kwa ni lazima sisi tuweze kuvihakiki kwa njia ya mtandao ili kuzuia kama kuna udanganyifu wowote ambao ungeweza kujitokeza. Lakini pia kwa kutumia mifumo sisi tunaweza tukatoa tahadhari kwa watumishi, lakini pia kwa watoa huduma kwamba kuna viashiria hivi vinaonyesha wazi kwamba inawezekana hapa kukawa na kitendo cha udanganyifu kikawa kinafanyika. Kwa hiyo nampa yule anayetumia ule mfumo, awe ni mtoa huduma anamhudumia mwanachama wetu, au tuwe ni sisi wenyewe wakati tunachakata madai au tunachakata maombi, yawe ni ya vibali au ni ya wanachama, tuweze kutambua kwa haraka kwamba kuna viashiria hivi ambavyo vinaweza vikawa vinasababisha udanganyifu, kwa hiyo tunaweza kupata nafasi ya kuvizuia. Lakini kwenye eneo la kuchakata madai pia tunaangalia kuna huduma ambazo watu wanaweza wakawa wanazipata kwa kujirudia rudia mara kwa mara bila ulazima. Kwa mifumo inatusaidia kuweza kuonyesha vile viashiria na kuwasaidia wale wanaochakata yale madai kuweza kuzuia kabla hawajafanya malipo ya mwisho.
Sawa sawa. Asante sana kwenye hilo. Sasa umezungumzia kwenye swala zima la usajili mathalan, ukasema kwamba kuna ishu ya vyeti. Je, uhakiki huo kupitia mifumo yetu huwa unafanywaje? Je, kuna taasisi za ziada tunashirikiana nao?
Yaani ni kweli mtangazaji, utakumbuka kuwa tunapozungumza utambuzi, sisi kama taasisi tunajua serikali imeweka utaratibu wa kutambua wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo tunashirikiana na taasisi inayohusika na utambuzi kuweza kuwatambua, na hili tunalifanya kimfumo, maanake mfumo wetu unawasiliana na mfumo wa mamlaka NIDA ili uweze kutambua Wanachama wetu. Lakini kwenye mahusiano tunajua kabisa kwamba RITA ndio wenye mamlaka ya kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi kutumia mfumo wetu tunapeleka taarifa RITA wanatusaidia kuhakiki. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi ni sekunde ninazozungumza, ni katika kipindi cha sekunde tu tunakuwa tumepata jibu kwamba hiki cheti ni halali au sio halali. Kwa namna hiyo tunakuwa tumefanya uhakiki wetu tuliokuwa tunauhitaji. Na ni taasisi nyingi, sio hizo tu ambazo tunashirikiana nazo kwenye maeneo tofauti tofauti.
Ambazo tunashirikiana nazo. Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Asante sana. Sasa ulizungumzia kidogo swala zima la tunasema mrejesho kutoka kwa wananchi wetu au wanachama wetu ambao tunahudumia. Je, kwenye mifumo hii ambayo umezungumzia, huu mrejesho unaweza kurejeshwaje na sisi kama NHIF tukaweza tukaupata kwenye zile idara ambazo zinahusika labda?
Asante sana. Tuna njia tofauti tofauti za kuweza kuwasilisha mrejesho, na hii inampa mwanachama wetu nafasi kulingana na njia ataangalia njia anayoiona kuwa hii hapa ndio nyepesi kwake, ataitumia. Kwa hiyo njia ya kwanza ni kwa njia ya kupitia mifumo yetu hiyo hiyo. Kwa hiyo tuna fomu akishahudumiwa ambayo anaweza akaijaza, na pia anaweza akatupa alama pale kuturate kwamba sisi tumemhudumia kwa kiwango gani. Ile inatusaidia sisi tukipata tujue tunaweza tukabadilisha kitu gani ili kuweza kuboresha hii huduma. Lakini pia wanachama tuna namba yetu ya call center ambao wanaweza wakapiga na kutoa feedback kwao kwa mfuko, na sisi tunaipata kupitia mifumo yetu, kwa sababu call center yetu inatumia mifumo ambayo tukipokea zile simu tuna lodge zile issues ambazo tumezipokea na zinafanywa kazi kwa ndani.
Nashukuru sana. Na kwa upande sasa hii mifumo tunaongelea sasa usalama wa hii mifumo. Hii mifumo usalama wake unaweza ukauzungumziaje? Ni kwa tunaenda kukusanya taarifa za wanachama. Je, unaweza ukauzungumziaje usalama wa mifumo yetu?
Ya, nashukuru sana mtangazaji. Swala la usalama kwenye mifumo ni kipaumbele na ni swala nyeti. Utasikia taarifa nyingi sana za mambo ya usalama wa mifumo zinazoendelea. Sisi kama mfumo, cha kwanza kabisa tunazingatia viwango vilivyowekwa na serikali ya usalama. Kwa kuna miongozo nzuri, serikali imeweka miongozo yake vizuri kabisa ambayo ndio inatuongoza kuhakikisha kwamba mifumo yetu inakuwa salama. Sasa kwenye miongozo hiyo inatutaka pia tufanye pamoja na kwenye kuunda ile mifumo viwango tunavyovizingatia, lakini lazima tufanye ukaguzi endelevu. Kwa hiyo tuna utaalamu wa ndani ambao unafanya ukaguzi endelevu, na huo utaalamu unasaidiwa pia na uwepo wa mifumo ambayo inaangalia huo usalama wa mifumo kila wakati na kutuonyesha viashiria kama vipo, ili sisi tuweze tukazibe ile mianya. Lakini pia tunatumia taasisi za serikali zilizo na utaalamu wa kufanya ukaguzi wa mifumo yetu kila wakati na kutushauri kwamba hapa sasa mnatakiwa mrekebishe hiki na hiki na hiki. Sisi tunafanya marekebisho haraka kuhakikisha mifumo yetu inakuwa salama. Lakini pia kwenye swala la taarifa binafsi, unajua kuna sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Mfuko tumeshaingia mkataba na kujiandikisha kama taasisi inayokusanya taarifa za watu binafsi. Kwa hiyo tunafuata kama sheria inavyotaka na kuhakikisha kwamba wananchi na wanachama wetu wanaridhia kwa zile taarifa ambazo sisi tutahitaji kuzitumia tukiwa tunashirikiana na taasisi nyingine.
Asante sana. Sasa ungependa kuambia nini wananchi na watu wa huduma kwa ujumla wao kuhusiana na mambo ya mifumo yetu sisi, ubora wake? Ungependa kuambia nini?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Napenda kuambia wananchi kuwa kwa uwekezaji ambao mfuko umefanya, ni vizuri wakatumia sana hizi huduma za NHIF ambazo zipo kwa njia ya mtandao. Zitawaondolea usumbufu. Na pia kuna maswali mengi ambao wanakuwa hawana majibu nayo. Ukiangalia kwenye mifumo yetu sisi tumeshatoa majibu tayari na tumetoa maelekezo ya nini wanaweza wakafanya ili wapate huduma kadha wa kadha. Kwa watumie mifumo yetu, waepushe huo usumbufu, waokoe muda wao na wafurahie huduma zetu za bima.
Mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo, na katika kipindi hiki nadhani umeweza kusikia mambo mazuri yanayohusiana na mifumo ambayo NHIF inatumia ili kuhakikisha wewe mwananchi unapata huduma bora kwa wakati na kwa haraka. NHIF sasa tupo kiganjani. Endelea kutufuatilia katika vipindi hivi ambavyo vitaendelea kutoa elimu kuhusiana na huduma zetu ambazo zinatolewa na mfuko. Asante.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.